Mazoezi afya, muda ndio huu. Life fitness, showtime. Niko hapa maeneo ya Chanika katika kuja kuangalia upimaji uzito wa mabondia watakaoshiriki mapambano yatakayochezwa siku ya kesho hapa Chanika. Bana, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7/7 day. Hapa niko na mratibu ambaye anaweza kutuambia mpango mzima uko vipi, ambaye ni kocha wa kimataifa Super D. Atatuambia yuko vipi, mpango mzima kesho inakuwaje, kadha na kadhalika, ili wapenzi watazamaji mpate kuelewa nini kinachoendelea siku ya kesho. Mambo vipi Super D?
Mambo poa, mambo super, mambo mbam bam, mambo moto, yani moto moto fire.
Umeona? Na kuaminia. Hebu niambie nini kinaendelea siku ya kesho?
Siku ya kesho kwanza tunashukuru sana mpaka hapa tulipofikia kwamba mabondia wote wamepima uzito leo, ambapo ni takribani tunakamilisha asilimia 98 za mpambano wa kesho, ambapo kesho kutakuwa na gemu 15 zitakazopigwa katika ukumbi wa Manka Pub Chanika Magenge hapa, ambapo pambano letu kuu kesho litakuwa kati ya Hamidu Kwata atacheza na Lukman Ramadhani, mpambano wa raundi 8. Mabondia hawa ni revenge, pambano ambalo ni la marudio. Pambano lao la kwanza lilifanyika kule Mbezi ambapo Lukman Ramadhani alipigwa kwa pointi. Hata hivyo akawa amekataa, amesema bwana nimeonewa. Kwa hiyo kila siku akawa Lukman Ramadhani anamtaka Hamidu Kwata. Sasa hivi ndio tumewakutanisha Lukman Ramadhani na Hamidu Kwata. Mbali na hivyo kutakuwa na mpambano mwingine mkubwa kabisa ambapo bondia Kevin Kachelewa atacheza na Juma Zingiziwa. Huu mpambano wa hatari. Kwa hiyo naombeni mashabiki wa mchezo wa ngumi kesho mapema tu mwepo humu. Baada ya hivyo kutakuwa na mpambano wetu mkali ambapo bondia machachari kabisa anayechipukia kwa sasa anayetoka katika kambi ya Kinyogoli Foundation inayoongozwa na Habibu Master Kinyogoli, Salum Mandai Pacho atakutana na Faraji ambayo watacheza mpambano wa raundi 4 kwa sababu wanaanza. Kwa hiyo pambano lao litakuwa la raundi 4. Mapambano haya yanaitwa kwenu na Super D Boxing Promotion ambao ni wakuzaji wa mapambano madogo madogo ambao tunafanya mapambano kila wakati ili kuinua vipaji vya mchezo wa ngumi na mabondia wajipatie kipato kwa ajili ya kujiendeleza wenyewe.
Bana, sasa Super D, mimi binafsi nilikuwa nakuomba kocha, hebu niambie swala la kesho kuna mapambano mangapi jumla?
Jumla ya mapambano yatakuwa 15 na mapambano hayo chonde chonde, naomba mashabiki wa mchezo wa ngumi muwahi mapema. Kuanzia saa 12 tunaanza pambano letu la kwanza ambapo tunatarajia kumaliza mapambano haya yote 15 saa 5 kamili tunakuwa tunamaliza. Ikifika labda itazidi sana saa 5:30, lakini tumepewa na kibali na manispaa ya wilaya Ilala kwamba mapambano yetu yanaisha saa 6 kamili. Na ikumbuke kabisa huku ni nje ya jiji la Dar es Salaam, kwa hiyo hatutopenda kuwabuguzi wapenzi na mashabiki wa mchezo wa ngumi tumalize ngumi muda mrefu sana ambapo ni usiku hakuna. Kwa hiyo mitaa saa 5 tu tutakuwa tushamaliza ngumi zetu.
Sasa kocha, mimi nilichokuwa naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Hili swala la muda naomba mzingatie sana. Kwa sababu gani? Mechi hii sisi wengine tunatoka mbali sana. Kuna watu wanatoka Upanga, kuna watu wanatoka Mbezi, kuna watu wanatoka Gongo la Mboto, kuna watu wanatoka Mbagala. Sote tunakutana hapa. Kwa hiyo bana, mtakapozingatia muda ni swala ambalo ni muhimu zaidi. Isitoshe, kesho ni siku ya Jumapili. Jumapili kuamkia Jumatatu. Jumatatu ni siku ya kazi man. Kwa hiyo bana, inatakiwa mmalize mapema ili na sisi twende tukapumzike mapema kwa ajili ya kwenda kuwahi majukumu mengine siku ya kesho, au sio kocha?
Vitu vyote tumevizingatia na nawaambia mabondia, unajua mabondia huwa na vichwa vyao vigumu sana. Kwa mabondia wote kuanzia saa 12 wanatakiwa wawepo ndani ya ukumbi. Saa 12 kamili pambano letu la kwanza linaanza. Hatujajalisha wewe superstar, wewe main card, wewe unacheza main event, hakuna hilo.
Asante sana. Kazi kazi.
No pain no gain.
Maboksa ndio hao ambao wanategemea kucheza kesho. Nadhani kazi ziko fresh kabisa. Niko na boksa mmoja anaitwa Hamidu Kwasa Kwasa, au sio?
Hamidu Kwata.
Hamidu Kwata. Yeye anacheza kesho, anacheza na boksa fulani anaitwa
Lukman Ramadhani.
Lukman Ramadhani, nadhani nimesikia. Hebu tumsikie kwanza Hamidu Kwata anasemaje, amejiandaaje kumkabili Lukman Ramadhani. Hamidu, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Habari ya mazoezi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri kwa ajili ya fight kwa sababu Hii ni mara pili mtoto nacheza naye. Mara ya kwanza nilishacheza naye ilikuwa Mbezi na nikashinda. Kwa hiyo mtoto kaona kama labda nilimuonea. Kwa hiyo kataka kurudiana na mimi, na mimi nahakikishia mashabiki wangu, wapenzi wa Medukwata, wapenzi wa Mbezi Connection, tampiga kipigo ambacho hajawahi kupigwa tokea ameanza ngumi.
Kazi kazi. Mimi nakuaminia, mazoezi yako nimeyaona kule Mbezi, yani toka wakati unajiandaa nilikuwa nakuona nafuatilia fresh, nategemea kwamba utafanya kazi nzuri, au sio dogo?
Yeah. Sitoangusha na ID.
Usiniangushe.
Pamoja, pamoja.
Mambo vipi?
Bwana fresh blaza, mambo anaendaje?
Poa tu. Unaitwa nani?
Bwana naitwa Salum Musa Mandai aka Sampa Kiao, mzee wa mawe kama lelini, haina kupoa, from Gongo la Mboto.
Haha, kazi kazi. Unatokea Gongo la Mboto au sio?
Ya Goms Hodi, Mashada vile.
Amna noma. E bana, kesho unacheza na nani?
Kesho nacheza na Shila Dunia, Ashirafu Dunia.
Kutokea wapi?
Anatokea Chanika. Nilipangiwa Waziri Mbonde Rosta, mnaona sijui kashachungulia mapema kanikimbia. Lakini kwa nishapanga yani Waziri Mbonde yani nimfanye kitu kibaya. Na kwa sababu kanitaabisha sana kumshukia kumkatia wetu kushuka chini. Ila nikaja nikapewa bondia mwingine wa kuitwa Ashirafu Dunia. Sio mbaya, mimi kama bondia nimekuja kufight, nimekuja kucheza yani. Sija kuangalia mimi nimekuja kucheza. Kwa hiyo nimekuja kucheza mimi ukinikia yoyote mbele yangu na kanyaga kanyaga. Si unajua?
Umeona wana? Mimi nakuaminia, nategemea umejiandaa vizuri, kazi itakuwa fresh, au sio?
Kazi, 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 kazi. Nimejiandaa vizuri blaza. Nashukuru nilipata muda wa mazoezi fresh, muda wa kufanya mambo yangu fresh na vitu vimekaa sawa. Nakubali dua.
Usiniangushe kesho, mimi nakuja hapa.
Haina noma blaza.
Kazi kazi.
Naomba utakapomaliza pia unione kama hivi, alafu ndo tutajua vizuri ilikuwaje kazi yangu. Utaongea wewe, mimi sitaki kuongea sana.
Amna noma.
Pamoja blaza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.